Kuna watu wana mambo kadha wa kadha katika maisha yao. Huenda ni wewe hapo, mke wako ana mambo ya ajabu sana mpaka unawaza ukiwazua. Huenda ni wewe hapo, mume wako ako na mambo ya ajabu sana mpaka unawaza ukiwazua. Huenda ni watoto wako wana mambo ambayo hata wewe mwenyewe kama mzazi ukiangalia unashindwa, nitaanzia wapi na nimalizie wapi. Niko hapa kuambia kwamba kwa Mungu inawezekana, my brother. Kwa Mungu kuna uwezekano, my sister. Mradi usikae hapo nyumbani na una matatizo ambayo inapaswa kuombewa ama una ajenda ambazo unapaswa kuhudumiwa na ukafunguliwa na ukakuwa sawa. Siwezi nikakunyima ibada hii wala siwezi nikakunyima nafasi hii ya kuingia hapa na tushirikiane pamoja na tuabudu pamoja. Sijui uko sehemu za wapi, lakini wale ambao wananifuatilizia wanajua kwamba Mungu anaponya watu na anabariki watu na anafungua watu. Kuna watu wameshuhudia sana ukuu wa Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi kwamba Bwana asipolinda mji, aulindaye afanya kazi bure, na Bwana asipojenga nyumba, aijengaye afanya kazi bure. Katika kitabu cha Zaburi 127, huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi, kwamba familia zetu zinalindwa na Mungu, maisha yetu yanalindwa na Mungu na inatengenezwa na Mungu. Bwana ndiye anajenga nyumba, Bwana ndiye anajenga familia. Bwana Yesu ndiye anasaidia watu. Na mimi niko hapa kutangaza hilo tu kwamba Yesu anasaidia watu. Mpendwa, narudia tena kwa mara ya tatu, mpendwa, Yesu anasaidia watu. Mungu anasaidia watu kabisa sana. Ukimwamini mwana wa damu, Simba wa Yuda, atalinda nyumba yako na atajenga kitu cha imani katika anga yako. Ukiamini Mungu atakuepusha na challenges na more challenges za wanadamu, more challenges za watu ambazo wanazibeba na wanaweka kwa maisha yako na wanaweka katika huduma yako na wanaweka katika kazi ya mikono yako ama biashara yako. Hizo challenges Mungu anaweza ondoa. Anaweza kuwa hapo kama mlinzi na anaweza kuwa hapo kama msaidizi wako. Nikitamani mwaka huu wa 2026 ubebe imani kubwa na uambie Mungu, linda maisha yangu na ujenge kitu katika maisha yangu. Linda maisha yangu na ujenge kitu katika maisha yangu. My brother, my sister, wherever you are, all over the world. Tuamini Mungu kwamba anaweza jenga kitu katika maisha yetu. Tuamini Mungu kwamba anaweza tusaidia. Tuamini Mungu kwamba anaweza akatutoa kiwango hiki na akatuweka kiwango kingine. Yeye ndiye analinda na yeye ndiye anatengeneza na yeye ndiye everything. Kuna matatizo ambayo inakusumbua hapa nilipo, ninaamini Mungu. Ningetamani kuambie kwamba njoo uamini Mungu pamoja na mimi, ajenge kitu kwa maisha yako, kitu cha maana, kitu cha ufanisi, kitu cha baraka. Ningekusihi my brother, my sister, njoo uchukue hatua hii, tumwambie Mungu kwamba alinde watoto wako. Watoto wako wanaweza wakawa na magonjwa chungu mzima, unatibu hapa huyu huyu huyu, ukizunguka kwa mahospitali, kumbe ulinzi wa Roho Mtakatifu umepungua hapo kwako. Anaweza akawa mume wako mgonjwa ama mke wako mgonjwa ama wazazi wako ni wagonjwa, huenda wamepungukiwa na ulinzi wa Roho Mtakatifu. Bwana asipolinda mji aulindaye fanya kazi ambayo haina maana. Zaburi 127. Yeye ndiye mlinzi na yeye ndiye mtengenezaji, yeye ndiye wa kuumba. Kuna kitu unatamani kiumbwe katika maisha yako, kitu cha kiungu, kitu cha upako, kitu cha ushindi. Uwe mshindi Kwa huyu mtu ambaye anakuhangaisha, uwe mshindi kwa huyu mtu ambaye anakutesa, uwe mshindi katika jaribu hili ambalo liko katika maisha yako. Ungetamani kuwa mshindi, mtu wa Mungu. Ushindi tunapata kwa Bwana Yesu, ushindi tunapata kwa mbingu. Mbingu zikikubali unakuwa mshindi. Mbingu zikikubali unakuwa mtu ambaye uko tofauti. Naomba Mungu akujalie neema, mbingu zikukubali hapo, my brother. Mbingu zikubali maisha yako, mbingu zikubali familia yako, mbingu zikubali mke wako na zikubali watoto wako. Mimi nakukaribisha kwa ibada zetu hapa Mombasa Mikindani, nikijua kwamba ukifika Mungu atalinda maisha yako. Ukifika Mungu atatengeneza kitu katika maisha yako. Ukifika mambo yatakuwa sawa. Njoo tuombe pamoja. Njoo tushirikiane pamoja. Njoo tushikane mikono. Haijalishi uko wapi. Hata tunaweza shikana mikono kwa imani, kwa WhatsApp. Tunaweza shikana mikono kwa mitandao hii. Na ukawa na imani kwa haya madhabahu na ukawa na imani kwa huyu Mungu. The Bible say kwamba kulikuweko na Mungu wa Yakobo, kulikuweko na Mungu wa Eliya, kulikuweko na Mungu ambaye ni wa maajabu. Basi mimi nina Mungu, mimi nina Mungu wangu ambaye unaona watu wakishuhudia na watu wanabarikiwa na watu wanafunguliwa. Mombasa hii naamini kwamba Mungu wangu atafungua malango na atafungua njia na atafanya miracle, watu watendewe miujiza na mpaka wafanikiwe, watu watendewe miujiza na mpaka waheshimike mashambani na hata mjini, kama vile maandiko ilisema. Mtu wa Mungu, njoo tuabudu pamoja, njoo nikufanyie ibada. Tamani nikufanyie ibada za Mungu nawe ufunguliwe na ubarikiwe. Natamani kufanyia ibada za Mungu nawe uone huyo Mungu. Natamani kufanyia ibada za Mungu nawe uone utakatifu wa Bwana. Tuache dhambi, tuache mambo mengi, tutazame msalaba wa mbinguni. Na huyu Mungu hawezi akakuacha. Wanadamu wanaweza wakakuacha, jirani anaweza akajitenga, rafiki wako wa karibu anaweza akakutoroka, lakini Bwana hawezi akakuacha. Natamani kuambie kwamba Mungu anakupenda na Mungu anaweza jali maisha yako kwa kiwango kikubwa. Mafanikio haya uko nayo na yale ambayo unatarajia, basi Mungu awe mlinzi na Mungu awe tegemeo na Mungu awe Ebeneza kwa kila jambo na kwa kila hatua ambayo unachukua. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Ni mimi wako Evangelist Ken Junior. Njoo tufanye ibada kwa vipindi vyetu vya ibada, utamwona Mungu. Mungu akulinde na Mungu akubariki sana. Amen.